Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man salaka tariqahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah, kwa muda wa saa hii moja na kidogo au kasoro kidogo, tutakuwa pamoja tukizungumziana kama ilivyotoka taarifa kuhusu siku 10 hizi za mfungo tatu za mwanzo na fadhila zinazopatikana na nini tukifanya. Inshallah Allah ataniwafikisha nizielezee siku 10 hizi kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alafu tuje na wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Historia ya siku 10 hizi ni refu sana. Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia katika kitabu chake kuna miezi kaichagua ni mitukufu hiyo, akasema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurumun dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum wa qatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Miezi hii inajulikana mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne na Rajab. Leo hatutaielezea miezi hiyo minne, tutaelezea huu mfungo tatu na hasa 10 la mwanzo limetokea matokeo gani toka zama za Nabii Adam alayhi salatu wassalam. Nabii Adam alayhi salatu wassalam, kama tunavyoelewa, aliumbwa akiwa peponi. Hiyo Qur'ani imetuambia. Alafu akatolewa mkewe Mama Hawa huko huko peponi. Baadaye Bilisi alikuwa pamoja na malaika. Kisa kirefu hichi sitokianzia huko, wakiwa peponi. Na kwa sababu mwanzo aliumbwa malaika, baadaye wakaumbwa majini, baadaye akaumbwa Adam. Katika utaratibu huo hata majini wametangulia katika kuumbwa. Alipokatazwa Adam asiule mti, ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wa la taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin faazallahuma ash-shaytanu anha fa akhrajahuma mimma kana fihi wa qulna ihbitu ba'dhukum li ba'dhin aduwwun wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Tukateremshwa hapa. Riwaya zilizokuwa sahihi, tumeteremshwa kwa baba yetu Adam alayhi salatu wassalam katika mji wa Makka. Ingawa nyingine nasema India, wengine wanasema wengine, lakini hasa kwa usahihi kateremshwa Makka Mtume sallallahu alaihi wasallam Adam na mama Hawa, lakini hawakuteremshwa mahala pamoja. Adam aliteremshwa Safa Na Hawa akateremshwa Marwa. Ni mahala huwezi ukamjua mtu yule kwa sababu ni milima na mabonde pale. Wakaanza kutafutana, hawajaonana. Adam anamtafuta Hawa na Hawa anamtafuta Adam. Katika maelezo aliyokuwa sahiha, alioanza kumwona mwenziwe ni Hawa, akamwona Adam yule, lakini akawa anajificha ficha ili asije ikawa yeye ndo alomuona mwanzo, aonekane yeye mwanzo, kwa haya za mwanamke. Mwanamke ni lazima awe na haya. Sasa hivi tu haya zimeondoka. Zamani pakiwa na watu wanne watano pale, mwanamke basi atapita, lakini kwa kule kwetu shamba, au atageuza njia. Sio sasa hivi, kwa sababu mwanamke kaumbwa ni mtu wa haya. Tuache hapo. Adam akapita mahala panapoitwa Naaman. Naaman ni bonde liko Makka upande wa Arafa. Hapo natumai ilikuwa ama keshaonana na Hawa au ilikuwa bado hajaonana na Hawa, kwa sababu alionana katika Jabal Arafa au mahala panapoitwa Arafa. Alipopita hapo katika bonde la Naaman, kuna ahadi alichukua Mwenyezi Mungu ndani ya mgongo wa Nabii Adam, katika kizazi kitakachokuja zaliwa katika wao kitamuelewa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi na wewe tulikuwamo katika ahadi hiyo, hata kama hivi sasa hatuelewe tulichukua ahadi wakati gani, lakini hadithi na Qur'ani inatuambia hivyo. Imepokewa kwamba katika hadithul kursi, min ahadithi al-kursiya, ametuambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna Allaha akhadha al-mithaqa min dhahri Adam binaaman. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, akhadha al-mithaqa, alichukua ahadi nzito, min dhahri Adam, kutokana na mgongo wa Nabii Adam, binamani, katika mahala panapoitwa Naaman, pale pale bonde la Naaman liko karibu na Arafa, ni mahala ambapo ni Makka. Yauma Arafa, siku hii iliyochukuliwa ahadi ilikuwa ni yaumu Arafa, siku ya Arafa. Kwa hivyo utaona yaumu Arafa ipo toka zama za Nabii Adam alayhi salatu wasalam, na toka ilipoumbwa mbingu na ardhi. Yaumu Arafa imo ndani ya kumi la mwanzo la siku 10 za mfunguo tatu mwanzo, nayo ni siku ya 9. Hii siku ya 9 ndo inaitwa yaumu Arafa, ndio siku aliochukua Mwenyezi Mungu katika mgongo wa Nabii Adam alayhi salatu wasalam ahadi hiyo. Wa akhraja min sulbi kullu dhurriya, akatoa Mwenyezi Mungu katika mgongo wake kila kizazi, dharaaha, akakieneza, fanasharahum baina yadai. Tena hapo tukaenea, alokwenda Marekani, alokwenda China, alokwenda. Wakati huo ahadi ishachukuliwa fi yaumi Arafa, katika siku ya Arafa. Akauliza Mwenyezi Mungu, alastu birabbikum, mimi siye Mola wenu? Mimi ndiye Mola wenu au siye Mola wenu? Tukaitikia ndani ya mgongo huo wa Nabii Adam alayhi salatu wassalam, qalu bala, wakasema au tukaitikia wewe ndo Mola wetu. Kwa hivyo tuliajua kwamba pana Allah ndani ya mgongo wa Nabii Adam toka siku ya Arafa bin Aman, ndani ya mgongo wa Nabii Adam alayhi salatu wassalam. Na ndio maana Qur'ani ikatueleza Katika Suratul Araf aya 172 ikatueleza haya, ikaja wa idha akhadha rabbuka min bani adam min dhuhurihim dhurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu birabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawma alqiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Hii ni aya imo katika surati Al-Araf. Wa idha akhadha rabbuka, kumbuka Muhammad wakati alipochukua ahadi Mola wako, min bani Adam, kutokana na wana wa Adamu, min dhuhurihim, katika migongo yao, nayo hiyo ilikuwa siku ya yaumu Arafa bin Aman. Akauliza Allah, min dhuhurihim dhurriyatahum, kizazi chake kikachukua ahadi. Wa ashhadahum, Allah akawashuhudisha kizazi kiliomo katika migongo ya Nabii Adam na migongo yetu. Akauliza alastu birabbikum, wa ashhadahum ala anfusihim, wakashuhudishwa kwenye nafsi zao kwa kuulizwa sisi, alastu birabbikum, mimi sio Mola wenu? Tukasema, qalu, wakasema bala, bala, kwa sababu kuna alastu birabbikum, bala, wewe ndio Mola wetu. Shahidna, hili tunalishuhudia kwamba wewe ndio muumbaji. Antaqulu, musije mkasema, yauma alqiyamati, siku ya kiyama, inna kunna an hadha ghafilin, si tulikuwa hatujui. Kumbe tumechukua ahadi katika yaumu Arafa, katika mgongo wa Nabii Adam alayhi salatu wassalam. Tuondoke hapo. Kwa hivyo tunaijua kwamba yaumu Arafa imo ndani ya kumi la mwanzo la mfunguo tatu, kuanzia mwezi mosi mpaka mwezi 10 au mpaka mwezi 9. Hii ndiyo 9, ndiyo yaumu Arafa. Na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akaapa kwa siku 10 hizi, tutakuja kusema fadhila ziliomo hapo mbele. Walfajri wa layalin ashri washafi'i walwatri wallayli idha yasri hal fi dhalika qasamun lidhi hijri. Ikaendea alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'adin. Walfajri, na hapa kuiapia zama ya kuvuka jua ile ya alfajiri, ni wakati mzito, ni wakati mzuri kwa kusoma Qur'ani na kusali wakati huu, kwa sababu imekuja aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi llaili wa qur'ana alfajri inna qur'ana alfajri kana mashhuda wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Kwa hivyo ile ndo alfajiri iliyoapiwa ni njema kweli. Walayalin ashri, na naapa kwa siku 10 takatifu au siku 10 zilizokuwa nzito. Tafsiri inasema layali na ashri ni ashri al-awail min Dhulhijja, ni 10 la mwanzo la Dhulhijja. Hata kama kuna tafsiri ni 10 la mwisho la mwezi wa Ramadhani, lakini tafsiri nyingi zinasema ni 10 la mwanzo la mfunguo tatu. Na kumi hili la mfunguo tatu kabla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lilijulikana kwamba ni siku takatifu hizi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati alipomwahidi Nabii Musa ende akamkamilishie hukumu za Taurat, wakati wa Nabii Musa kabla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alimwita Mwenyezi Mungu siku 10, siku 30 kwanza. Musa, njoo nikukamilishie hukumu za Taurat za wana wa Israeli. Akaambiwa aende kwa muda mwezi mzima, nao kachaguliwa mwezi huo ni mfunguo pili, katika tafasiri ziko hivyo. Akenda Nabii Musa na akaambiwa ufunge saumu hii, ufunge ukija kwa mwezi mzima, na akafunga Nabii Musa. Hapa kidogo mkipakuta wanasema, wako wanaosema kwamba Nabii Musa akafunga mwezi mzima bila kufutari. Kwangu mimi nzito, kwangu mimi tu. Kwa nini?
Kwa sababu mbora wa viumbe na mbora wa mitume ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii inaitwa saumul wisal. Natoka kidogo. Saumul wisal ni saumu ya kufunga bila kuftari, na Mtume kaifunga siku tatu bila kuftari, ambayo inaitwa ayami sude, siku nyeusi. Na ilikuwaje? Ilikuwa hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiunganisha kwake yeye tu. Masahaba wakamuona kwamba anaunganisha haftari mwezi 27, anaunganisha na 28, anaunganisha na 29. Pale unapoandama Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo anafutari. Baadhi ya mwezi pale ulipokuwa hakuindama anakamilisha 30. Sasa masahaba, sasa yeye kawasil siku tatu Mtume. Sasa kwa mimi Musa akaambiwa awasil funga ya mwezi mzima, kidogo kwangu mie nzito. Kwangu mie. Hata kama vitabu vinasema alikwenda bila kuftari, mimi mpaka nipate hadithi iliyokuwa sahihi, iliyokuwa, kwa sababu vitabu vimeandika tu, wamepata wapi nitachunguza, na mimi na wewe nenda kachunguze kwamba je, Musa alipokwenda munaja rabbihi kafunga bila kuftari? Ni kazi hiyo kwangu mimi na wewe. Kwa ufupi, akaenda Nabii Musa alayhi salatu wassalam, au tumalize ile ya Nabii Muhammad. Masahaba wakamuona anafunga bila kuftari, akawakataza akasema, nasi ya Rasulullah tutawasi, yani tutafunga 27 hatufutari, 28 hatufutari, 29 hatufutari, ila tuone mwezi. Akaambia, nyinyi hamuwezi, nyinyi si kama mimi. Fanahahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akaambia la tuwasilu, kwa maana msifunge funga za kuunganisha bila kuftari. Wakamwambia anta tuwasil, mbona we unaunganisha na sie tutaweza kuunganisha hivyo hivyo. Wakawa na Mtume sallallahu alaihi wasallam mwezi 26, mwezi 27 rahisi, 28 bila kufungua, 27 ile kidogo wengine wakatabani, 29 hata nje hawatoki kwa sababu anamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa bahati ukaindama, fanahahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndio utakuta naha nabiyu sallallahu alaihi wasallam an saumi alwisal, amekataza Mtume Muhammad katika funga ya kuunganisha. Faqalu anta tuwasil, masahaba akasema mbona wewe unaunganisha? Akasema Mtume, lastum kahaiati, lastum kahaiati, nyinyi hamna umbile langu. Kwa hivyo umbile la Mtume ni pekee, haliwezi umbile lenu kuweza kusubiri kwa muda siku nne hamjala. Antum lastum kahaiati fa innama yut'imuni rabbi wa yasqini, mimi ananilisha Mola wangu na ananinywesha Mola wangu, kwa maana ananipa nguvu za kunywa bila ya kunywa na ananipa nguvu za kula bila ya kula. Nyinyi hamna umbile hilo, umbile hilo nimepewa mimi tu. Ndio tukasema Muhammad basharun kalaisa basharin, huwa basharun laisa kabasharin. Wanaosema hivyo wanasema sahihi, yeye ni mtu lakini sio kama watu kama sisi. Tuondoke hapa. Nabii Musa alayhi salatu wasalam akenda kwa muda mwezi mzima akafunga. Kufika kumi la mwisho na mwezi 26, 27, harufu ikamkera, ikabidi akasuaki, akaondosha ile harufu ya mdomo kunuka. Allah akamwambia Musa, nimekuita nikukamilishie na hiyo harufu iwepo. Kwa vile umeshasuaki, kwa maana umeshaitoa. Ndo hapa madhahibi akasema wafungaji baada zawal ni karaha kuweza kupiga mswaki. Kisoma katika vitabu vya madhahibi hayo watakwambia hivyo. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani Nabii Musa aliposuaki akaambiwa sasa kamilisha siku 10 ile harfu irudi. Fa atmamnaha bi'ashr wa auhaina wa idh wa'adna Musa 30 laila, wakati tulipomwahidi Musa siku 30, fa atmamnaha bi'ashr, Tukaikamilisha kwa siku 10. Fatamma miqatu rabbihi 40 laila, ikakamilika ahadi ya Mola wake kwenda kukamilishiwa Taurat siku 40. Hizi siku 40 ndizo alizoabudia ng'ombe alomfanya Samiri. Ndio maana Mayahudi wanadai sisi hautugusi moto, wanadai hivyo, lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda, sisi hautugusi moto ila siku maalumu kwa hisabu ni siku 40 waliokwenda kinyume wazazi wao walipoondoka. Alipoondoka Nabii Musa kuitwa kwenda kukamilishiwa Taurat, inaitwa munaja li rabbihi. Musa aliitwa kwenda kunong'onzwa na Mola wake. Wako waliosema tafsiri ile iliyomo katika surati Maryam, wadhkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya wanadainahu min janibi turi al-ayman wa qarrabnahu najiya wa wahabna lahu min rahmatina akhahu Haruna nabiyya. Hii ni munaja Musa li rabbihi. Akakamilishiwa siku 10. Siku 10 hizi zilikuwa za mfunguo tatu, 10 la mwanzo amezifunga Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo tumeona kwa Nabii Adam alayhi salatu wassalam, tumeshaona sasa hivi kwa Nabii Musa alayhi salatu wassalam ndani ya siku 10 hizi uzito wake zilivyo. Tena hapo Musa aliporudi kwa watu wake, wamekuta ameabudia ng'ombe, akahamaki pale, akamchukua ndugu yake Harun, kaka yake. We Harun, umewacha watu wanaabudia ng'ombe, nilipoondoka nimekuambia akhlufni fi qaumi, we kaka kicheo changu kwa watu wangu umewacha hivi? Ambia ya ibna ewe ndugu, ewe mwana wa mama, wamekaribia kuniua hawa. Kaambia kwa nini usinifate? Ambia angekufuata umwambie ufarikisha Bani Israeli alafu ukawakimbia. Kwa hivyo sababu zake zote Musa zilikuwa nzito, Harun zilikuwa nzito kwa Musa. Kwa hivyo siku hizi 10 zimepatikana umuhimu wake toka kwa Nabii Adam tulipochukua hadi sisi, ilikuwa ndani ya siku 10 hizi, lakini pia kwa Nabii Musa wakati alipokwenda kuzungumza na Mola wake ilikuwa ndani ya siku 10 hizi zimo. Tuje kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tukija kwa Mtume Muhammad ndani ya masiku 10 haya na yeye na hayo yakafanywa ubora kwa umma huu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ma min ayamin ahabbu ila Allahi al'amalu salih fiha, au ma min ayamin ahabbu ila Allahi al'amalu salih fihinna min hadhihi al-ayyam, hakuna masiku yaliokuwa mazuri yana kheri zaidi yanapendeza kwa Mwenyezi Mungu kufanya ndani yake amal njema kuliko masiku 10 haya. Alikuwa Mtume ndani ya masiku 10 ya mfunguo tatu, na masiku 10 haya ya mfunguo tatu Mtume ameyafunga kabla hapaja kuwa na hija ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunajua kwamba Ramadhan imefardhishwa katika mwaka wa pili. Hiyo vitabu vingi vinasema hivi kwamba Ramadhan baada kuhajiri Mtume sallallahu alaihi wasallam amefardhishiwa Ramadhan, lakini pia akafardhishiwa au ikaja amri ya kufunga siku 10 hizi za mfunguo tatu, ambao aliwakuta Mayahudi pamoja na makafiri wale na wanafiki wa Makka, wa Madina wana siku zao maalum wanasherehekea. Akawaambia Mwenyezi Mungu amekubadilishieni idi zenu hizo kwa Idul Fitri wa Idul Adha. Idul Adha ni idi ya kuchinja, ile udhiya ni uchinjaji. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina ndo ameanza udhiya na kaanza kufunga masiku 10 haya toka mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano, mwaka wa sita. Ikifika siku 10 za mfunguo tatu, Mtume anafunga, anakamilisha siku ya Arafa ile tuloisema tulochukua ahadi katika mgongo wa Nabii Adam alayhi salatu wasalam. Ikimaliza siku ya Arafa, siku ya Idi anachinja. Kwa hivyo katika hadithi zilizopokewa ambao na vitendo vya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam La yada, alikuwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu haachi kufunga yaumul ithnain, siku ya Jumapili ya tatu, wa yaumul khamis, na siku ya Alhamisi, wa ayamu tasi' min dhilhijja, wa ayamu tasi' min dhilhijja, na siku 9 za mwezi wa mfungo tatu alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haziachi kuzifunga siku hizo, na ikifika siku ya 10 ndiyo anachinja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikaja sisi tufunge zile siku 10, lakini hasa hasa ni ile siku ya 9, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, mimi nategemea kufunga kwa siku hii ya 9, ahtasibu ala Allah, nategemea kwa Mwenyezi Mungu, an yukaffir sanata almadhiya au sanata allati qablahu, kusamehe madhambi ya mwaka uliopita kabla, lakini wa sanatu allati ba'dahu, na madhambi ya mwaka unaokuja. Mwaka unaokuja pia ushasamehewa. Sasa basi mimi nikifunga siku hii ndio niingie tu katika madhambi, kwa sababu tayari nishafunga yaumu Arafa. Sio hivyo, sio kawa fahamu yako ni hiyo. Ni kweli anasamehe Mwenyezi Mungu madhambi ya mwaka uliopita, na anakinga Mwenyezi Mungu kusamehe kwa kukinga usiingie katika madhambi katika mwaka unaokuja, kama Allah atakufikisha, kama utaifunga siku hii ya 9 ya Arafa. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake walikuwa wakifunga siku 9 hizi, na siku ya 10 wanachinja. Na Mtume imepokewa hadithi ya kwamba alikuwa anafunga na kesha anachinja. Na hadithi ya uchinjaji lako alikuwa akichinja kila mwaka takriban, lakini imepokewa mwaka huu alichinja kondoo wawili wanene weupe walokuwa wamenona. Alipochinja kondoo wawili hawa na nia akaisema, Allahumma hadha li Muhammadin wa li ali Muhammadin. Natumai mwai kuisikia hadithi hii. Allahumma, e Bwana, huyu nomchinja huyu, li Muhammadin, namchinja kwa mtume kwa mimi Muhammad, wa li ali Muhammad, na namchinja kwa watu au watu wa nyumbani kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ali zake. Na akachinja wa pili akasema, Allahumma, e Bwana, hadha li Muhammadin wa li ali Muhammadin alladhina lam yudhahu, huyu ni wa Muhammad na wa umma wake ambao utakuwa hauna uwezo wa kuchinja. Tayari Mtume Muhammad amechinja kwa umma wake, lakini bado haijaanguka kwako wewe na mimi kuto kuchinja. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akifunga na akisali Idi. Idi ikimaliza Ramadhani, Idul Fitri, na Idi ikimaliza siku ya 10 ya mfungo tatu anaswali Idul Udhiya baada ya kuchinja. Tukairithi hivyo. Lakini sasa mwaka uliofardhishiwa hija, akenda akahiji Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni mwaka wa 9 akahiji Mtume Muhammad. Ule mwaka wa 6 au mwaka wa 7 wa 8 alitaka kwenda kuizuru tu ile Kaaba, ndo akazuiliwa katika mahala panapoitwa Hudaibia, ndio pakaja na Sulhul Hudaibia, ambao Sulhul Hudaibia ndiyo iloleta ishara ya ufunguzi wa Makka, kwa sababu vipengele vingi viliwashinda makafir, wakauweza kuondoa mkataba wa Mtume Muhammad. Hatutoweza kuhadithia mkataba wa Mtume katika Sulhul Hudaibia, lakini akenda akasali, akenda akahiji mwaka wa 9 Mtume sallallahu alaihi wasallam, na aliondoka toka mapema ili ule siku 10 zile zimfikie Makka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tukaweza kuona kwamba amehirimia Mtume kwa hija. Yaumu tarwiya inaitwa, ni siku ya kujitayarisha kwa hija, mwezi 8.
Akenda akalala Mina Mtume sallallahu alaihi wasallam mwezi 8 kalala Mina, kaondoka Makka mwezi 8 na kenda kalala Mina. Inaitwa mabitu bimina. Malazi ya Mina ni sunna kuyalala mwezi 8 kuamkia mwezi 9. Wengine wanasema salatul asri usali pale, na salatul maghrib usali pale, na salatul isha usali pale, na salatul subhi usali pale. Hawakulazimisha wanazuoni hilo. Unaweza ukawa usisali la asiri wala usisali, lakini ukapita Mina wakati wa usiku ukakaa kidogo, ushapata mabitu bimina, kwa maana makaazi ya usiku ukiwapo Mina. Akaondoka Mina asubuhi baada ya kusali salati subhi Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelekea Arafa mwezi 9. Huu mwezi 9 huu aliposimama Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hajjatul wadaa, hii inaitwa haji ya kuhija kuaga Mtume Muhammad, kwa sababu ndiyo hiyo hiyo ya mwanzo na ndiyo hiyo hiyo ya mwisho. Mtume sallallahu alaihi wasallam akahiji hija moja, huwezi ukasema tu tu unaidogosha hija ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kahiji hija moja ambayo hatutoweza kuihiji hija hiyo hata kama tutahiji umri wetu mzima kabisa, hutoweza kuifikia hija ya Mtume Muhammad. Sasa ikawa yaumu Arafa ndio siku ya kisimamo, ikasadifu ndio ile funga ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika miaka iliyopita akiwa Madina pamoja na masahaba. Kwa hivyo siku ya 9 alikuwa akiifunga, na si siku ya 9 tu, alikuwa akifunga toka siku ya mwanzo ukiingia mfungo 3. Masahaba wakaulizana, hii ni kawaida ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa amefunga siku kama leo. Wapi? Pale tulipokuwa Madina. Siku kama leo yeye anafunga na sisi tunafunga, kama kesho tunasali. Sasa vipi leo atakuwa kafunga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wakaulizana wakasema, tukamjaribu kama kafunga au kufunga. Wakampelekea gudulia au chombo cha maziwa Mtume wakati amekaa juu ya mnyama wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akanywa. Kwa maana siku hii Mtume hakuifunga kwa sababu yuko katika kiwanja cha Arafa. Sasa hii Arafa ina maana tele. Kuna yaumu Arafa. Yaumu Arafa ni siku inayoitwa Arafa. Hii ipo toka siku alipoomba Mwenyezi Mungu mbingu na ardhi, na tumeshasema ndio siku aliochukua Mwenyezi Mungu ahadi kwa Nabii Adam alayhi salatu wasalam. Inaitwa yaumu Arafa. Ama makanu, mahala pa Arafa ni pale palipokuwa pako Maka waliposimama Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wanaposimama mpaka leo wa mahujaji, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka na mimi taratibu zenu za ibada zote zifanye nini? Sasa tuzifanye ni kama ninavyofanya mimi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposimama Arafa hakufunga, na siku hii ikaja na hadithi maalumu inayosema naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sauma yaumi Arafa bi Arafa. Unaona hadithi ilivyo hivyo, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sauma yaumi Arafa bi Arafa, sauma yaumi Arafa, funga ya siku ya Arafa, bi Arafa, atakayekuwa katika makani panaitwa Arafa. Ama saumu yaumi Arafa imo ulimwengu mzima. Hiyo ndo maana yake. Sheti tuichambue vizuri hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sauma yaumi Arafa, funga ya siku ya Arafa iko ulimwengu mzima, haianzii pale Maka. Hapo watu hawapajui sana. Mimi kwangu mimi yaumi Arafa au yaumu Arafa, na ndivyo fatwa zilizotoka kwa wanazuoni wa zama zetu hizi, wakikusanyika makabila na mataifa tofauti, wamekaa kuizingatia yaumu Arafa ni ipi.
Wakasema yaumu Arafa ni yaumu tasi min Dhilhijja. Yaumu Arafa ni yaumu tasi min Dhilhijja. Siku ya Arafa ni siku ya 9 ya Dhulhijja. Je, 9 ya wapi? 9 ya Maka, 9 yetu, 9 ya Maghribi yani Morocco, 9 ya Tunisia, 9 ya Malaysia. Hiyo imeachiwa huru kwa wanazuoni, kwa sababu ibada zote haziingii kwa kuingia mahala, zinaingia kwa matali ya jua na mwezi. Ibada zote, kila ibada inategemea jua na mwezi, haitegemei mahala kabisa. Mahala pakifika kwa muda wake ambao jua limesema huo muda ushafika wa ibada fulani, mahala imeingia ibada ambao mwezi unaonesha ibada hii kwa mahala hapa imeshaingia, hiyo ndiyo siku ya kufunga au ni mahala pa kufunga. Mathalan, tutoke nje kidogo, Ayamil Bidh, siku nyeupe. Siku nyeupe zimefasiriwa ni mwezi 13, 14, 15. Hizi ndo Ayamil Bidh, siku ya nyeupe ambao ni funga ya Nabii Adam. Tulielezea hiyo funga ya Nabii Adam alayhi salatu wasalam, tukasema alifunga mwezi 13, mwezi 14 na 15. Sasa kama huyataki matali ya mwezi au manazilul qamar, wewe huyataki, je, utafunga vipi? Saudia ikiingia mwezi 13, mwezi 14, 15, japo kwako wewe 11 au 12, haiwezi kuwa 11 au kule 13, hapa 12, utasema kesho nafunga Yamil Bidh kwa sababu tayari Saudia ishaingia Ayamil Bidh, na kesho 14 wakati wewe ndio 13, na kesho kutwa 15 Saudia wakati wewe 14. Kwa hivyo siku zote utafunga mwezi 12, 13 na 14. Sivyo ilivyoachwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au sivyo alivyoambiwa Nabii Adam afunge. Nabii Adam kafunga kwa matali'ul qamar, manazilul qamar, kafunga kwa mashukio. Kaambiwa na Allah afunge kwa mashukio ya mwezi kwa pale alipo. Na wewe ukitaka kufunga ayamil bidh, funga kwa mashukio ya mahala ulipo ambao umeonekana mwezi, kwa sababu mwezi una manazil. Tulitaja katika muhadhara uliopita, nakumbuka hapa nilielezea kwamba Allah anasema katika surati Yasin, nyinyi yote mnaijua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amejalia mwezi una mashukio, wa ayatul lahumul lailu naslakhu minhu an-nahara fa idha hum mudhlimun washamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdirul azizil alim wal qamara qaddarnahu manazila hatta aada kal urjunil qadim la shamsu yanbaghi laha an tudrika al qamar wala al-lailu sabiqu an-nahar wa kullu fi falakin yasbahun. Mwezi una mashukio. Sasa je, mashukio mawili matatu manne anajua Allah subhanahu wa ta'ala, lakini mashukio ya mwezi ni 28. Manazilul qamar ni 28. Wanasema 14 ni manazil ya kuzidi na 14 ni manazil ya kupungua. Ndio maana mwezi ukishainda unaona unazidi shwa shwa shwa, kila ukija unazidi, ila hatuoni ziada yake ila kuanzia mwezi 5, mwezi 6, mwezi 7, ndio tunaita kipande cha nazi kwa Kiswahili tu mfano huo, kwamba mwezi sasa unafinikwa katika yale manazili yake mpaka ifike manazili ya 13. Karibu mwezi itakuwa walqamari idha tasaqa, na mwezi unapokamilika duara lake. Walqamari idha tasaq ni 14, 15 ndio mwezi unakamilika. Hiyo ndio funga ya kuanzia walqamari idha tasaq 13 takriban, hata ile duara unaona tayari limeshakamilika. 14 utaona limekamilika zaidi, 15, kuanzia 16 linarudi. Hii ndiyo manazil al-qamar ya kupungua, yanapungua mpaka 28. Wayastatiru lailatan au lailatan, mwezi unastatir lailatan au lailatan mpaka 27 unaweza ukauona. 28 tabu kuuona, waweza ukauona lakini tabu, kwa sababu istitar itakuwa tayari imeshatokea. Na istitar si kama mwezi unakuwa haupo, umezidiwa na mwanga wa jua kule kuvuka kwake, kwa hivyo hutouona, unavuka karibu na jua mpaka 28 itakuwa unatoka sawa sawa na jua takriban, si rahisi kuona. Sasa idha statara lailatan, ukijificha siku moja, fahiya 29, utaendama 29. Wa idha statara lailatan, na ikiwa utastatir, yani utafinikwa na mwangaza wa jua siku mbili, fahiya 30, huo utaendama 30. Haya ndio manazil al-qamar, na sayansi sasa hivi inakubali hivyo. Sasa yaumul arafa yaumu tasi min dhilhijja, huo ndo usahihi. Je, ikiwa kule 9 washasimama kwako 8, hapa itabidi tufunge kwa kuunga mkono kile kisimamo, kwa sababu ndo wapo wale na tutaona katika screen. Na nikakwambia hapa nafungwa kisimamo, question mark nzito. Nani kakwambia kinafungwa kisimamo? Kitabu gani kinachosema tufunge kwa kisimamo? Hadithi gani ya Mtume inosema watu wakisimama basi fungeni? Kwa maana itakuwa funga na kisimamo kimeambatanishwa pamoja. Kwa maana kikiwa kisimamo hapana na funga haipo. Ndivyo hivyo, hakuna kitabu kilichosema hivyo takriban. Kwa maana tukiambatanisha kisimamo ndiyo kinachofunga. Kwa maana kikija kisheria kikija kikiondoka kisimamo na funga haipo, kwa sababu kisimamo haipo. Au funga imekuja kwa sababu ya kisimamo? La, funga imekuja kabla kisimamo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uko nyuma tushasema alikuwa akifunga mwezi 9 akiwa Madina, halafu akichinja. Ndio maana akisali Idi ya Eid al-Fitri anasali Eid al-Adha, akisali Eid al-Fitri anasali Eid al-Adha, wala haitwi Eid al-Hajj. Ile sio Eid al-Hajj. Hii ni Eid al-Hajj. Tumezoea kusema Eid al-Hajj. Hija haina Idi. Hii Eid al-Adha ipo kabla al-Hajj. Hii inaitwa Eid al-Hajj, na vitabu vyote labda vitavyoandikwa sasa, wataalamu watakuja sasa wanaweza wakasema Eid al-Hajj. Watu wameipata wataijua wenyewe, lakini hii ni Eid al-Udhiya au Eid al-Adha, ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aloichinja. Tutoke hapo tuje khilafu sasa ziliopo, wala hatutoki sana. Kuna masuala mengi yameulizwa na sisi pia tunaulizwa, mpaka kukakaliwa kikao cha fatwa kufutu katika hii yaumu Arafa ni ipi? Ni kile kisimamo au ni siku ya 9 ya pahala ulipo? Sikiliza kwa ufupi walivyokwenda hao wanazuoni waliokutana katika mikutano tele, na masuala yakaulizwa, na pakuonekana mwezi mwanzo wanaweza kwa hii Afrika yetu magharibi, kwa maana Morocco, Tunisia, huko ndo kunaweza kuonekana mwezi mwanzo kuliko Saudia. Imebainika hivyo hata kisayansi. Sasa likaja suala kwa maulama wa Saudia, wakaambiwa ikiwa sisi huku Morocco, kwa maana al-Maghribi wanaita, huku Maghribi tumeuona mwezi, kwetu sisi ikawa mwezi mosi, lakini kwa Saudi hawasiuone. Kukawa kwetu mwezi pili, kwa Saudia ndio mwezi mosi, na huu ni mfunguo tatu. Kumeulizwa swala hilo, kwa maana sisi tukifika mwezi 9 Swala liko kama hivyo. Kwa Saudia mwezi 8. Je, tusubiri mpaka mwezi 9 wa Saudia kwa kusimama watu Arafa, au tufunge mwezi 9 kwa kule kwenu mwezi 8? Jawabu ikatolewa, na sio kama si natoa mimi, walokuwa na ilmu walotuzidi wanaozijua hadithi kwa kuzijua, wakawaambia fungeni mwezi 9 hata kama Saudia ni mwezi 8, kwa sababu hii mwezi 9 kwenu nyinyi, madhali mwezi umeuona, hiyo ni yaumu Arafa. Tupo pamoja nafikiri. Hiyo kwenu ni yaumu Arafa, na Mtume kasema sumu yauma Arafa, sio wukufu. Hivi sasa tumebabaika kwa ma TV, ufukufu ufukufu. Miaka 50 nyuma, miaka 60 nyuma, miaka 70 nyuma, wallahi hatujui ukufu iko lini. Tulikuwa hatujui. Ndivyo sivyo hivyo? Natumaini ndivyo. Hija za miaka 60 au 70 si hajatazaliwa. Wazee wetu wamekwenda hija mpaka wanakuja huku, ndio wana kule tulisimama siku ya Jumamosi, kule tulisimama siku ya Jumapili. Sisi huku Idi tumeswali siku fulani. Je, Idi zote zile sizo? Funga zote zile sizo kwa kuja mtandao? Hatuwezi kuzipotosha. Lakini walikuwa hawajui. Sasa hivi mambo yako wazi. Wapi paliposema patapokuja utandawazi, badilisheni taratibu za ibada. Lazima tuwe na quotation ama ndani ya Qur'ani au hadithi ya Mtume Muhammad, sio tubadilishe kwa hobi zetu. Na ndio maana hapa ikaja neno wanalisema muda mrefu, tufunge au tufate mwezi wa kimataifa. Limeingia neno jingine sasa hapo. Wapi mataifa yapo? Mwezi wa kimataifa ule utakaonekana mwanzo. Ndio maana paka sale wa Idi 3, Idi 4, Idi 5, kwa sababu tunafuata mwezi wa mbali huko. Sivyo kabisa. Hakuna mwezi wa kimataifa ndani ya Qur'ani. Hakuna mwezi wa kimataifa, na huna sema mdomo mpana. Anaopinga na waza akapinga. Shekhe pale kasema sivyo, huko mwezi wa kimataifa umetajwa katika hadithi fulani au umetajwa katika aya fulani. Qur'ani sio, nasema mara ya pili au ya tatu, nishaisomesha sijaweza kuihifadhi. Nimotaka kuihifadhi yote sijaweza mpaka sasa hivi. Lakini kwa kuisomesha matini hii kwa Kiswahili na nikawafahamisha watu aya na aya, nishaisomesha mara 4 mpaka 5. Sijakuta aya inayosema mwezi wa kimataifa katika tafasiri zote ninazotizama. Tafasiri zote ninazotizama, Tabarani, sijui Tabri, Fathul Qadiri, hii Jalalain, hakujaonesha ndani yake kuna mwezi wa kimataifa. Na nikatoa challenge, sio mimi nataka nijibiwe kwa kuchallenge. Kama pako mahala ndani ya Qur'ani paliposema mwezi wa kimataifa ni aya fulani, niambiwe nikisomesha mara ya 6, nikipita pale nipa sherehe, jamani, hapa kwa dalili zilizopokewa huu ndio mwezi wa kimataifa. Hakuna mwezi wa kimataifa, tusidanganyane. Siku hizi baada ya kuuliza hivyo wamenyamaza, hawasemi mwezi wa kimataifa. Si sana kusema mwezi, si sana. Tuwaunge mkono tu, ile mwezi kwa kimataifa haupo tena sasa hivi, au hautamkwi mdomoni na hao waliokuwa wakitamka, kwa sababu hakuna dalili, hakuna aya, hakuna hadithi. Tukirudi kule Maghribi au Moroko, wakaambiwa fungeni pale inapofika mwezi 9, hata kama mahujaji hawajakaa katika kiwanja cha Arafa. Na ikifika mwezi 10, siku ile ambao mahujaji wamekaa, hizo ni fatwa zilizotolewa Mahujaji wamekaa kwenu nyinyi mwezi 9, salini Idi, kwa sababu Idi ni mwezi 10, na mwezi 10 kufunga ni haram. Kufunga Idi ya mfungo mosi ni haram, na kufunga Idi ya mfungo tatu ni haram. Huwezi ukafunga siku ya Idi. Sasa watu wamesimama kule, twaunga mkono, wasema huko kuunga mkono siko kwenu nyinyi mwezi 10, Siku hiyo kwenu ni Idi na salini Idi. Sisi tutasali Idi kwa siku ya pili kwa hapa Makka. Hizo ndo fatwa. Na wakauliza waliokuwa Pakistan, mitandaoni ukuweza ukisearch utayakuta hizi jawabu. Wakauliza walio Pakistan, aghlabu ni ubalozi wa Saudia uliokuwa umepelekwa katika nchi katika miaka hii ya karibuni. Sisi vipi huku tunatofautiana na huko Saudia, na sisi tunataka tufunge yaumu Arafa na tusali Idul Udhiya, tufanyeje? Wakajibiwa hivyo hivyo, fateni mahala mulipo. Kwa hivyo huu ndio usahihi. Huu ubishani wa kisasa ambao mitandao ndo inatudanganya sio usahihi wa dini. Usahihi wa dini ni ile aliyoiacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga siku 9 zote na alikuwa akifungua siku ya Idi ambao ni mwezi 10. La kama tutasema Maka au Saudia ndo chimbuko la ibada zote, hiyo itakuwa kauli nyingine. Hiyo itakuwa kauli nyingine. Pale Maka, kwa sababu wako wanaosema kichini chini, ndio maana Alkaaba ikawa senta ya ulimwengu. Kakwambia nani hivyo? Ukitizama huku mashariki, ukitizama kule kaskazi, ukitizama huku kusini, ukitizama utaona kama Alkaaba ipo katikati. Hakuna dalili hiyo, kama ipo mimi sijaisoma, kwamba eti imewekwa Makka kwa sababu ndiyo watu wafate pale, wafate kwa ibada sahihi. Qibla ni sahihi, kad nara taqalluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra almasjid alharam wa haythuma kuntum fawallu wujuhakum shatra. Hiyo imekuja kwamba kile ni qibla cha Waislamu sahihi, lakini kwa mambo yote yaegemee pale, huko siko kunavyoelezwa katika Qur'ani na sivyo kunavyoeneza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa panatosha, naambiwa na adhana. Baada ya adhana tutauliza maswali mawili matatu, tutaweza kuyajibu, tunaweza kuyajibu haya mambo ya kufanya katika kumi hili popote pale tulipo. Yameorodheshwa kama mambo mengi, lakini 7 ni muhimu zaidi. Kila utakalolifanya katika mwezi mosi mpaka mwezi 9 mpaka mwezi 10, hilo ni jema kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwanza kwa wale waliokwenda hija, hija inafanywa ndani ya kumi hili la mfungo tatu. Kwa wale wanaokwenda hija, hija inafanywa katika kumi hili, ni la mwanzo. Hija itekelezwe ndani ya kumi la mwanzo la mfungo tatu, kwa sababu alhajju Arafa, hija ni kusimama pale Arafa. Lakini kuna taratibu alizosema Mtume, khudhu anni manasikakum, chukueni kutokana na mimi taratibu zenu za ibada. Kwa hivyo tutafanya kama alivyofanya Mtume kuhirimia mwezi 8 kwa wale waliokuwa kwa hija. Sisi huku mwezi 8 ile tutafunga, mwezi 9 tutafunga, mwezi 10 hatufungi kwa petu, kama nilivyokushasema, si lazima tufatane na kule, inategemea huenda mwaka huu tukafatana tusifatane, lakini matali yanakuwa mu'tabarun katika ibada, matali mu'tabarun katika ibada. Huu mpishano wa nyakati katika kila ibada yanatabiriwa, ndio usahihi kabisa. Kwa hivyo, la pili, kufunga siku 9 zote, ambao watu wanazikataa hizi siku 9, wanasema hasa funga iko ile siku ya 9, lakini sio siku 9. Siku 9 zimepatikana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi iliyokuwa sahihi au hadithi zilizokuwa sahihi kwamba Mtume kafunga toka mwezi mosi mpaka mwezi 9. Na ndio maana kitabu kama niliwahi kukitaja hapa au sijakitaja, kitafute hicho Jami'ul Usul fi Ahadithi Rasul, Jami'ul Usul fi Ahadithi Rasul, juzu ya 6, ukurasa sijaufahamu, yani sijauzingatia. Utakuta matendo alokuwa akiyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika siku 9 hizi, alikuwa akifanya nini? Ndani ya hayo matendo aliyokuwa akifanya Mtume kabla hajaenda hija ni kufunga siku 9 zote, utakuta hiyo. Kwa hivyo tujaribu, ana uwezo wa kufunga, akisubiri siku ya 9 si tatizo, lakini akianza toka mwezi mosi kafata mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na kusisitiza hiyo siku ya tisa yenyewe, toka kufunga mwezi mosi mpaka tisa, lakini na kusisitiza hiyo tisa yenyewe tusiache kuifunga, ala khilafi almatali, kama tulivyokwisha kusema, kwa mujibu wa khilafu ya matali yalivyo, uifunge siku ya tisa, usisubiri kisimamo. Kisimamo na funga hakina maalaka hata moja, sema hivyo hivyo popote. Kisimamo hakina alaka na funga ya tisa, wala funga ya tisa siyo iloleta kisimamo. Funga ya tisa ipo zamani sana, toka Mtume hajasimama pale Arafa. Kwambia lakini huko nyuma walikuwa masahaba wanakwenda kusimama. Hiyo haitabiriwi kwamba hija sahihi ya Mtume Muhammad. Utakuta mwaka wa pili sijui kabla ya kwenda Mtume aliwapeleka Sayyidina Umar, Sayyidina Abubakar wakahiji. Hiyo haitabiriwi kwamba ni hija. Hija hasa inayotabiriwa aliyoanzisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo siku ya tisa usiiache kufunga, ala khilafi almatalib. Kuchinja kwa mwenye uwezo, hili limeachwa kabisa. Wengi watu wana uwezo, lakini kuchinja hata kwa kule kwetu kuna ukoo fulani tu ndo unaochinja, basi tunasubiri nyama ya wale wanaochinja, tunakwenda wakati na wao wana uwezo wa kuchinja. Kumbe hii achinje kila mwenye uwezo wa kuchinja, ni kafara ya mwaka mzima hii takriban. Unajilinda wewe kwa kichinjwa kile. Mbali ya kuchinja ushirikina, hichi ni kichinjwa kilichokuwa sahihi kabisa. Chinja kondoo alokuwa mnene, chinja mbuzi alokuwa mnene. Kondoo si hatuna wengi, shirikianeni watu saba kwa kuchinja ng'ombe mzima, ngamia hapa petu hapana. Lakini kuchinja ni sunna iliyokuwa muakkada, lakini tumekusahau kuchinja. Kuna bwana fulani tu ndo anaochinja, hii ikifika basi tunasubiri nyama kwake. Mara hii hakuchinja kwana, akachinja. Wewe una uwezo hutaki kuchinja, na wewe chinja uwape maskini. Asli yake ni kuchinja kwa watu walio Maka, na kufanya wingi takbir, kufanya wingi kutakbiri na tahmidi na tahlili. Allahu akbar, Allahu akbar, sio adhana, Allahu akbar walillahi alhamd, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira. Hii Ibn Umar ni Abdullah ibn Mas'ud pamoja na Abdurrahman ibn Sakhri, huyu anaitwa Abu Huraira, mnamzoea kwa Abu Huraira, lakini hasa jina lake ni Abdurrahman ibn Sakhr. Walikuwa ikifika hizi siku kumi, zikifika hizi siku kumi, wanatanabahisha walioko masokoni, wanapita Ibn Umar ni Abdullah ibn Mas'ud pamoja na Abu Huraira, Allahu akbaru kabira walhamdulillahi kathira wa masokoni. Hebu fanya usitamba mwenda azimu, tazama mwenda azimu hata analitakbiri sokoni. Ndivyo ilivyo sheria, usije ukapita ukakuona chizi eh? Lakini humu misikitini tuambizane hivyo, takbira kwa wingi, tahmidi kwa wingi, tahlili kwa wingi. Wakati huu Abu Huraira anapita masokoni na mpaka wanaouza mabiashara wanakumbushwa na Ibn Mas'ud kwamba jamani, huyu siku kumi hizi ndio siku za takbira kwa wingi, ndio siku za tahmidi kwa wingi, ndio siku za kuweza kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tufanye takbira hata makondeni kwetu, tufanye takbira. Munyamunya mdomo wako na huku unapima mchele, munyamunya mdomo wako na huku unauza tungule, munyamunya mdomo wako na ukisema kwa sauti na mwenzio akakusikia, mmoja lile duka la shekhe pale, ukaenda yeye takbira tu. Ndivyo hivyo hivyo, hasa kwa siku kumi hizi. Mtajeni Mwenyezi Mungu kwa wingi, mhamidini Mwenyezi Mungu kwa wingi, mtakeni maghfira Mwenyezi Mungu kwa wingi ndani ya siku kumi hizi. Na wakati huo huo, ya sita hiyo ilikuwa ya tano, kufanya wingi takbiri, tahmidi na tahlil, kwa sababu Ibn Mas'ud pamoja na Abu Huraira walikuwa wakipita masokoni majiani na kelele hasa wanafanya kuwakumbusha watu kwamba hizi siku kumi si za mchezo hizi, tumhamidini Mwenyezi Mungu kwa wingi. Na wewe juu ya baskeli yako, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, huyo na safari zako, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ala al-umum, kalimatani khafifatani fil lisani thaqilatani fil mizan Subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim. Amesema Mtume maneno mepesi mawili, kalimatani khafifatani fil lisani, maneno mawili mepesi katika ulimi, thaqilatani fil mizan, mazito katika mezani, tena habibatani inda arrahman, yanapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, mwingi wa rehma. Akatwambia Mtume subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim. Haya tusiyaache siku zote, lakini kumi hili linaingia ndani ya safari zako na kukumbusha, na mimi najikumbusha, na mimi nikiwa na Vespa yangu lazima nakuwa nasoma ama Qur'ani mpaka nitafika safari yangu. Fanya na wewe hivyo. Sita, kutoa takbira baada ya kila sala. Baada ya kila sala ni kutoa takbira, ambazo takbira hizi wakati mwingine zinafanywa baada ya Eid kwa misikiti mengine. Baada ya Eid ndio kunaletwa Allahu akbar, Allahu akbar, Allah, mwezi 10, 11, 12, ikiwamo na 13. Vitabu vinasema hivyo. Tunamaliza katika salatul asri ya mwezi 13 kwa ile aya iliyosema man taajjala fi yawmaini fala ithma alayhi wa man taakhara fala ithma alayhi liman ittaqa. Hizi ni siku za takbir. Ni kweli baada al-Eid bado takbira zinaendelea, lakini zianze kabla ya Eid, ikiwamo kuleta takbiri kwa wingi kila baada ya sala. Na hii kila baada ya sala, nikitaka kumalizia, ipo kabla ya hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliendewa na maskini, hadithi maarufu na nyinyi mnaijua. Wakamwambia dhahaba ahlu duthuri biujurin yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasum wa yatasaddaquna bifudhuli amwalihim. Mafakiri wa Madina walimwendea Mtume wakamuomba mambo haya, wanaambia wale wenye mali, ahlu duthur yani ahlul amwal, wale wenye pesa, wenye vyao wametuzidi kesho akhira kwa malipo, wana malipo mengi. Kwa nini? Yusalluna kama nusalli, wanasali kama tunavyosali, wayasumuna kama nasum, na wanafunga kama tunavyofunga, lakini walilotuzidi wao, wayatasaddaquna bifudhuli amwalihim. Fadhlul mal ni ile inayozidi katika matumizi yake, ndio fadhlu zadi inaitwa fadhlu zadin. Katika hadithi ya Mtume, man kana lahu fadhlu zadin falyuid ala ma la zada lahu, atakayekuwa na kipato cha kutosheleza matumizi yake, basi wajibu wake kumpa huyo aliokuwa hana kitoshelezaji cha maisha. Hii ni kusaidiana kwa sadaka pamoja na amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hapa walipokwenda wakaambia, ala adullukum awala adullukum ila shay'in idha fa'altumuhu tusawunahum, sikuonesheni jambo ambalo mtalifanya mtakuwa sawa sawa na wao. Qalu bala ya Rasulallah, wakasema tuoneshe. Akaambia tusabbihuna 33 watukabbiruna 33 watuhamiduna 33 dubura kulli sala, dubura kulli sala. Leteni subhanallah mara 33, walhamdulillah mara 33, wallahu akbar, kila mwisho wa sala. Na mwisho wa sala ni salamu, kwa maana kila mkitoa salamu leteni hizi, mtakuwa sawa sawa na matajiri. Basi maskini wale wakimaliza swala, subhanallah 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 subhanallah, matajiri wanaona mmebadilika mle ndani ya msikiti, nyie mnasema nini? Tukishamaliza kuswali dini haifichwi. Wakaambia sisi tumemwendea Mtume tukamwambia nyinyi mmetupita kwa mali, nyie mnatoa, sisi hatuna cha kutoa. Ndo akatuambia hivi tufanye tahmid, alhamdulillah, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar mara 33 ya 100 tukamilishe. Na wao matajiri wakaingia pia wanataka fadhila za Allah. Kila baada ya sala ikawa subhanallah subhanallah, ambao hizo zinakataliwa sasa hivi. Basi hata njiani fanya subhanallah, lakini inavyotakiwa ni kile kikao ulichokaa kabla hujasimama katika kisimamo chako cha sala, uzilete hizi. Kabla imamu hajaondoka uzilete hizi. Pale uliposali pale Uzilete. Lao umezileta njiani hakuna tatizo, lakini natakiwa dubura kulli sala. Wakenda tena wakaambia Rasulullah, wale watu nao wanafanya matajiri, imekuwa tuko sawa sawa. Mtume akamalizia hadithi hii kwa aya, dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha'u wallahu wasi'un alim. Hizo ni fadhila za Mwenyezi Mungu, humpa mtakaye, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa fadhila zilizokuwa kubwa. Kwa hivyo dubura kulli sala tulete tahmidi na takbiri kwa wingi, na mwenye wepesi la mwisho hilo basi asaidie kutoa sadaka, sio zaka. Zaka ina wakati wake maalum. Huzi siku 10 ni siku taratibu zake za kumsaidia zina fadhila kubwa sana. Kwa hapa tukomee, kama kuna masuala mawili matatu tuweze kuyaelezea ili tupate kusali inshallah. Naam.
Assalamu alaikum.
Kumsalam.
Mimi swali langu katika uchinjaji kumetajwa mbuzi, kondoo na ng'ombe, na sisi hapa kwetu mara nyingi huwa tunakata vichwa kuku na bata. Vipi hao?
Hao kuchinja kwa sunna hasa, kuchinja kwa sunna hasa ni hawa walbudun. Budun ni wenye miguu mine, wanyama wa miguu mine hawa ndo wa kuchinja, wa kuweza kutoa sadaka au kuchinja kichinjwa cha miguu mine. Ama cha miguu miwili akina kuku, bata na wengine au tausi, hawa hakijahesabika kwamba ni kichinjwa kile kilichotakiwa kuchinjwa, kwa sababu imepokewa Abu Huraira alikuwa maskini sana, na kweli Abu Huraira alikuwa chini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yeye ilmu na ilmu naye, yeye ilmu na ilmu naye, ulimwengu kauacha kweli kweli nyuma kabisa. Ilipokuja kuchinja akataka ruhusa achinje kuku, hiyo loliza hiyo Abu Huraira alitaka hiyo achinje kuku, akaambiwa Abu Huraira, kuku wako mle mwenyewe itakuwa bado hujachinja kichinjwa kinachotakiwa cha sunna. Kwa hivyo tukichinja kuku, tukichinja bata ni chakula chetu, bado hatujachinja sunna ya Mtume Muhammad, kwa sababu inasemekana Abu Huraira yeye alichinja huyo huyo jogoo akadai kwamba naye kachinja, akaambiwa Abu Huraira bado hujachinja, umekula tu. Na Abu Huraira tukimtaja ni kweli alikuwa maskini, lakini alikuwa tajiri kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amekuwa mukthiru riwaya, kidogo hapa nyongeza kwa ilmu, mukthiru riwaya Abu Huraira. Kwa nini? Kwa sababu mbili muhimu alizozitaja wanazuoni. Sababu mbili muhimu alizotaja kwa tatu. Kwanza, alikuwa chini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kila wakati, kila wakati yuko anapokea hadithi. Kachelewa kuingia katika Uislamu, lakini ikawa mukthiru riwaya, kupokea kwa hadithi kumekuwa kurefu sana. Kwa sababu mbili kwa tatu. Kwanza, kuwa karibu na Mtume Muhammad kwa muda wote, mulazim li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Pili, mara moja Abu Huraira huyo aliambiwa na Mtume, ibsut ridaak, hebu kunjua hicho kishali chako, kunjua hicho kishali kile tulichonacho kama hivi, kunjua Abu Huraira hicho. Akakikunjua. Alipokikunjua kikaekwa mubasata. Akasema Abu Huraira, fahaddathani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahadith, akanizungumzisha Mtume. Mwisho akaambia kikunje kisali chako. Alipokikunja, alipokiweka kibegani, asema sikusahau hata siku moja. Maneno ya Mtume siku ya sahau. Hii ndio inaitwa ijaza kwa watu wengine. Kapewa ijaza na Mtume Muhammad kwa kibosata kilichokunjuliwa, kisha akaambiwa kinyanyue. Hadithi sahihi hiyo, eh? Kama unakwenda kuitafuta kaitafute, eh? Maana sasa hivi usiropokwe, ukiropokwa tu umeipata wapi hiyo? Nimeipata katika vitabu. Aliponyanyua akajivika kishali chake, asema sikusahau Ikawa mimi fahamu yangu kabisa nzuri. Na sababu ya pili wanaosema au ya tatu, aliingia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa watu watatu, wawili hawakutaja jina, wametajwa tu masahaba watatu, wamekaa msikitini wanaomba dua. Kwa hivyo dua ya pamoja ipo, wanaomba dua na riwaya sahihi. Sasa wanaomba, mmoja anaomba, wawili wanaitikia, mmoja anaomba, wawili wanaitikia, mmoja anaomba, wawili wanaitikia, akiwamo huyu Abu Huraira. Alipoingia Mtume akanyamaza kimya, lakini akaona wamekaa kihalka hivi, akauliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mlikuwa mkifanya nini? Wakasema kunna nad'u Allah, tulikuwa tunamuomba Allah. Vile ulivyotukuta tumekaa tunaomba Allah na wawili wanaitikia amin. Akasema fadu, basi msikatishe dua zenu kwa kuingia mimi. Mtume akawaruhusu waombe kwa pamoja, na hadithi sahihi, akawaruhusu waombe kwa pamoja. Wakawa wanaomba, kila mmoja akaomba chake. Abu Huraira akawa wa mwisho kuomba. Akaomba Abu Huraira, mimi naomba ya Allah unipe yote walioomba wenzangu hawa, haya walioomba hawa wawili hawa, na mie nipe yote, lakini unipe Allahumma rzuqni ilman la yunsa. Na mimi la tatu nanyongeza, kwanza walioomba wote hawa na mimi nipe, kwa neno hilo tu, alafu irzuqni ilman la yunsa, niruzuku ilmu isiyosahaulika, iwe mie sisahau ilmu yangu, iwe sina usahau sahau. Fa amana rasulu sallallahu alayhi wasallam, akasema amin. Imepita hiyo. Je, kwa sauti si kwa sauti hiyo? Hata akaamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utajibu mwenyewe. Wakati alipoomba Abu Huraira, Mtume akaitikia amin, basi sijui aliomba kwa siri, Allahumma rizqni ilman la yunsa, mpaka Mtume asisikie, au alitaja akasema Allahumma rizqni ilman la yunsa. Kwanza naomba yote walioomba wenzangu, amin, na naomba ilmu isiyosahaulika, amin. Na wenziwe wale wawili wakasema wa nahnu ya Rasulallah nad'u Allah ilma la yunsa, na sio ya ilmu isiyosahaulika pia nasi twaitaka. Akawambia sabaqakum bih ghulamu dausi, sabaqakum bih, wanasema biha ghulamu dausi. Kwa dua hii ameshakutangulieni mtoto wa Kidausi. Abu Huraira anatoka katika mahala panaitwa Dausi, ikapatikana kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sabaqakum bi ghulamu Dausi. Hili la ilmu isiyosahaulika amekutangulieni mwenzenu wa Kidausi, kwa maana hakuitikia amin. Wakabaki tena waliopewa amepewa, akawazidi Abu Huraira kwa ilmu kwa sababu hiyo. Kwa hivyo Abu Huraira alichinja kuku, lakini haikukubalika kwamba tayari ameshachinja. Allahu a'lam. Naam.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Mimi na maswala mawili sijafahamu. La kwanza umesema mwezi una siku 28, 14 manazili yake.
Manazil sio siku.
Kwa hiyo haya manazili ya kwenda kuficha sijafahamu hapa, ukionekana kama utakuwa hauonekani 27, 28 ndio utazama kitandama 30, na ukionekana 28 kitandama 29, hapa sijafahamu.
Nimesema mwezi una manazil kwa aya ya Mwenyezi Mungu, wal qamara qaddarnahu manazila hatta aada kal urjuni alqadim la shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamar wala laylu sabiqu an-nahar wa kullu fi falakin yasbahun. Na nikasema au vikaandikwa vitabu manazilul qamar 28, mashukio ya mwezi ni 28, yale ya kuonekana mwezi kuonekana ni mashukio 28. Kwa maana shukio la mwezi mosi kule kuandama kuingia mwezi mosi, shukio la kwanza, Shukio la pili, shukio la tatu, shukio la nne, mpaka ikifika 15. Imefika 14, imeshukia 14 kuingia 15. Hii ni shukio la kuzidi. Unazidi toka mwezi mosi mpaka mwezi 15. Lakini ukifika mwezi 14 hatuoni tu kwamba unazidi, lakini unakamilisha kwa 15. 15 unaanza tena kwa 16 unapungua. 14 ya kuzidi na 14 ya kupungua. Kuanzia 15 kuingia 16 unapungua ule. Hatuoni tu. Tunakuja kuona mpaka mwezi 18 kwamba unabaki kipande. Unarudi, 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 unarudi mpaka 27. Wakati huo itakuwa limeshafika mashukio ya 14 ya kupungua au ya 15. Wayastatiru lailatan au lailatan, na hauonekani kwa masiku mawili au masiku moja. Kwa maana ule 28 si rahisi kuuona na 29 si rahisi kuuona. Hapo umestatir lailatan, umestatir lailatan, utaindama 30. Idha statara lailatan, ukijificha siku mbili, 28 usiuone na 29 usiuone, piga macho huku wakati wa asubuhi, 28 si rahisi kuuona, 27 utauona ndugu. Au ukiuona uko juu basi wa 30, waweza kuuona 28 kwa huko, 29 usiuone, na 30 ukaja ukauona mpaka mchana jioni. Ndo idha statara lailatan au lailatan au wayastatiru lailatan au lailatan, na unakuwa hauonekani siku moja au siku mbili. Wakamalizia idha statara lailatan, ukijificha usiku mmoja ikawa mchana ule haukuonekana, 9 wa 20, huo utaindama siku ya pili, kwa sababu manazili yake yamekamilika kwenye 28, 29 umejificha, yani 28 ule umejificha, 29 utaonekana. Wa idha statara lailatan, kwa sababu ya iklim ulipo, pale ulipo inategemea uko katika news gani kwa mambo ya kijiography. Utastatir lailatan, 28 usionekane na 29 usionekane, 30 utaonekana tayari na utakuwa uko juu kabisa. Hapa ndio manazilul qamar, 28, 14 ya kuzidi na 14 ya kupungua, na unajificha usiku mmoja usiku mbili. Ukijificha usiku mmoja inakuwa 29 na ukijificha usiku mbili inakuwa 30. Allahu aalam. Naam.
Kesi ya kuna pahala umesema kwamba hapa watu wengi hawapajui kuhusiana na hii Arafa.
Naam.
Ile hii Arafa ndio nimesahau ile hadithi uliyosema. Na katika kupita umepita mara moja tu na watu wengi hawapajui, kwa kama ilikuwa ukae kidogo upashereheshe watu wengi wapate kufahamu.
Arafa ina maana tatu wanasema. Ile Arafa aghlabu, au wengine wanasema mpaka zaidi ya hapo, mimi nitazisema tatu. Arafa inaitwa Arafa kwa kule kukutana Adam na Hawa. Ile siku waliokutana Adam na Hawa, ile inaitwa Arafa. Na mahala walipokutana Adam na Hawa panaitwa makanu Arafa. Na mahala alipochukua Mwenyezi Mungu ahadi, ambao mwanzo wa muhadhara nimesema wengine walikuwa hawajaingia. Alipochukua ahadi Mwenyezi Mungu kwa mgongo wa Nabii Adam, hii ilikuwa ni yaumu Arafa, sio makani Arafa. Alipochukua ahadi Mwenyezi Mungu katika mgongo wa Nabii Adam, ilikuwa mahala panaitwa Naaman. Naaman, utalikuta jina hilo Naaman. Katika siku ya Arafa ndio kasema inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, akhadha almithaqa, amechukua ahadi, min dhahari Adam, katika mgongo wa Nabii Adam, bina Aman, bina Aman.
Amechukua ahadi Mwenyezi Mungu katika mgongo wa Nabii Adam kwa kitakachozaliwa kwa Adam katika mahala panaitwa Naaman, yaumu Arafa, siku ya Arafa, kwa maana ipo toka zama za Nabii Adam alayhi salatu wasalam. Na siku ya Arafa ni siku ya 9 ya mfunguo tatu, ndiyo akachukua Mwenyezi Mungu ahadi kwa wanadamu ndani ya mgongo wa Nabii Adam. Na tukaisoma aya hii iliyomo katika surati Al-Araf aya 172. Ukitoka hapa nenda kaitazame, na kaitazame katika tafsiri japo ya Kiswahili, utakuta wa idh akhadha rabbuka min bani adam min dhuhurihim dhurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu birabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawma alqiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Aya hii ikaambatanishwa na ahadi alochukua Allah katika hadithul Qudsi, maana hii nilosoma ni hadithul Qudsi, siku ya Arafa binaaman. Kwa hivyo nikasema siku ya Arafa ni siku, makanu Arafa ni pahale mahala, ama Arafa ni kutambuana baina Adam na Hawa. Kwa hivyo inategemea sigha ya maneno yatakavyokuwa katika sentensi. Utafasiri wewe vipi pale? Utafasiri yaumu Arafa, utafasiri makanu Arafa, utafasiri uwiano wa kujuana baina Adam na Hawa. Inategemea sentensi itakuwaje. Kwa maana ya hapo ndio utaifanya ile Arafa. Kwa hivyo nikasema yaumu Arafa ipo ulimwengu mzima, siku ya 9 ya mfunguo tatu iko ulimwengu mzima. Ama makanu Arafa, Arafa biismi makan ipo Maka tu. Sasa wako watu wasiopajua, hapo ndo nikasema mimi simo katika hao. Mimi najua kwamba kuna yaumu Arafa na makanu Arafa, na isitoshe kile kisimamo cha Arafa ndicho kinachofungwa. Hapo ndo watu hawapajui, wanaona kile kisimamo kile, madhali wapo wanasimama, skrini tunaiona. Kwa hivyo ile tunawaunga mkono wale, tuwe pamoja na wao, nywele timtimu zimechafuka, wamekaa pale, na sisi huku Mwenyezi Mungu alokuwa hakutupa uwezo, basi tuko pamoja nao. Nani kakwambia hiyo? Ndo nini? Nani kakwambia maneno hayo kwamba tuwaunge mkono walio pale? Ukijiuliza kama hawapo, itatokea mwaka hawapo, hapana funga, huwezi kujibu sehemu hiyo. Je, miaka 100 nyuma skrini haipo, walikuwa tunakwenda sawasawa na wanaosimama pale ili tukawaunga mkono? Haiwezekani. Ilikuwa sie tunafunga siku ya 9, sawa tumewafikiana na kule, sawa hatukufiana kule. Kwa hivyo kwa utandawazi kuja sio wa kubadilisha dini. Huu utandawazi huu usitubadilishie taratibu za dini. Yako sahihi yatatuongoza, yako yaliokuwa si sahihi yatatuongoza. Nini anikaongezea? Kumezuka jengine wanasema kwa sababu iwe mwezi wa kimataifa. Hili mwezi wa kimataifa limekuja miaka 20, hata 30 haikuja huko nyuma. Ili kutamka mtu ulimi kwamba mwezi wa kimataifa imekuja ndani ya miaka 20, haizidi 30. Alimu aliokuja kwa miaka 60 nyuma hakutamka mwezi wa kimataifa. Alimu aliokuja baada ya sasa hivi anasema kuna mwezi wa hapa mimi nasema wazi kwa sababu hakuna mwezi wa kimataifa ndani ya Qur'ani, hakuna mwezi wa kimataifa ndani ya hadithi. Na kama nipo si kwa kuchallenge, niambiwe nikipita kipande hicho ni sherehe. Hapa Qur'ani kwa mujibu wa aya hii, huu ndio mwezi wa kimataifa, na ni uchambue mwezi wa kimataifa ni huu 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 huu. Mwisho nitasema ulioanza Saudia. Nimepata wapi maneno hayo?
Hapo ndo ugomvi wangu mimi kwa hawa, sina ugomvi mwingine, kwa sababu naona tupiga vita hivyo hivyo. Hii ikionekana itapigwa vita kweli kweli. Kasema nini? Kasema utumbo. Si utumbo, maneno sahihi. Kama kuna mwezi wa kimataifa naambie uko aya gani? Kama kuna mwezi wa kimataifa naambie uko hadithi gani? Allah alipotaka kusema kimataifa, mbona kasema? Kasema kimataifa. Wapi? Aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sijui kama sura gani ile, aliposema hii aya, inna khalaqnakum min dhakarin wa ayuha nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Alipotaka kutaja makabila na mataifa, mbona kayataja Allah, lakini si kwa mwezi. Tumekuumbeni katika nafsi moja mbili, mmoja mwanamke mmoja mwanamme. Khalaqnakum min dhakarin wa untha wajalnakum shu'uban, shu'uban, mataifa mbalimbali. Weko alofasiri hivyo, Mchina, Mswahili, Mwingereza, huyu mnani, hizi ndio shuuba. Shuubu ni mataifa katika ulimwengu. Sasa huu mwezi unaoambiwa kimataifa umetajwa wapi? Kamari shuubi upo wapi? Au tafsiri gani iliyosema? Ama wajalnakum shuuban wa qabaila, sawa, litaarafu, na makabila tofauti. Inna akramakum inda Allahi atqakum, bora wenu ni yule mcha Mungu. Kataka Allah kutaja mataifa, kayataja katika kutawanyika ndani ya ulimwengu. Angetaka kutaja mwezi wa kimataifa, idha raaitum shu'ubil qamaru shu'ubi fasumu, labda iko hadithi kama hiyo. Hakutaja katika mwezi kamari kwamba tuna shu'ubi. Mwezi ni ule mule, khilafu tuzieke wazi kwa mujibu wa vitabu vilivyo, tusivutie kwa maneno ya kuvutia. Hili mwezi wa kimataifa ni neno la kuvutia, na sisi tunaimuka kweli bwana, mwezi wa kimataifa bwana, uko wapi? Aya gani? Hadithi gani? Yule anaropokwa tu, hajui yule. Ha, nieleze uko wapi? Sio sijui, aona ropokwa. Niambie uko wapi, nikipita kusomesha, kwa sababu na mimi naaminiwa takriban. Tasema jamani, hapa kwa tafsiri fulani au kwa kauli ya fulani aloisoma katika kitabu fulani, hii ni kadhaa, hapa pana mwezi wa kimataifa, na itabidi niseme mwezi wa kimataifa umeanza mahala kadha, na hiyo haimo. Kila mtu atauona kwa wakati wake na daira. Tena utamba sasa, kiama kitakuwa vipi? Kitakuwa vipi? Kitakuwa sawa, anajua Allah. Yasalunaka ani saati ayyana mursaha fima anta min dhikraha ila rabbika mun. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaannaka khafi, kama we hafi unakificha ficha hichi kiama. Jamani, ilmuha inda rabbi, kiama najua Allah atakileta vipi. Usije ukaleta kwa sababu je, kule kitakuwa Ijumaa, huku kitakuwa Jumamosi, basi anajua Allah. Hata Mtume hakupewa ilmu ya kiyama. Alipokuja Jibril alayhi salatu wasalam akamuuliza mambo tele, akamuuliza mata saa, kamuuliza mal islam wa mal iman wa mal ihsan, yote akajibu Mtume. Akaambiwa mata saa, kiyama lini? Kajibu Mtume, mal mas'ulu anha a'lamu min as-sa'il, hakuwa mwenye kuulizwa mjuzi zaidi mwenye kuuliza. Wewe unauliza kwa niaba ya Allah, huyo alokutuma ndio anakijua. Akaambiwa ma amaratuha, nini dalili zake? Akasema Mtume amaratu saa, na tayari zishatokea amaratu saa. Akaisema Mtume antalidal amatu rabbataha, ni kuzaa kijakazi bwana wake. Kwa maana utafika wakati baba atamuogopa mwanawe. Wako waliofasiri hivyo, ndio huu tunaogopa wanetu kweli kweli, kiyama tayari, lakini lini hakuna anayekijua. Kwa hivyo hoja kwa basi kiyama kitakuwa vipi basi? Kwa hivyo huku kitakuwa Ijumaa, kule tutasubiri Jumamosi, mimi sijui. Mtume akasema sijui. Wa mal mas'ulu anha a'lamu minas sa'il, Hakuwa mwenye kuulizwa anajua. Kama wewe unajua kwa kitabu kingine kitakuwa Ijumaa, kwengine kitakuwa Jumamosi, kwengine kitakuwa utajua wewe. Mtume hakutoa ilmu ya kiyama. Hii ya kuuliza ni habaa manthura. Tukome hapa inshallah.